GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwanamuziki mkongwe wa bendi ya Kilimanjaro maarufu kama Wana Njenje, Mabrouk Hassan Omari almaarufu kama Babu Njenje amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa mmoja wa wanamuziki wa bendi hiyo, John Kitime, amesema ni kweli Babu Njenje amefariki dunia. Aidha, taarifa tulizonazo zinatanabaisha kwamba msiba upo nyumbani kwa marehemu Upanga, mtaa wa Mindu, na matarajio ni kwamba mazishi ni leo saa 10 kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Babu Njenje atakumbukwa kwa nyimbo zake nyingi zikiwemo za Njenje, Kinyaunyau na nyingine nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Felista Massae, Global TV.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.